Katika kaunti ya Machakos kufuatia mkurupuko wa kipindupindu unaoendelea kushuhudiwa eneo hilo. Hofu ya maambukizi zaidi imetanda huku serikali ya kaunti hiyo ikiweka mikakati ya kukabiliana na mkurupuko huo. Abigail Shira anatufungulia taarifa zetu.
Katika kisa cha hivi punde cha misururu ya mikurupuko ya ugonjwa wa kipindupindu nchini, watu sita wamethibitishwa kufariki kutokana na ugonjwa huo kaunti ya Machakos. Vifo vya sita hao vimeibua wasiwasi katika Wizara ya Afya ya Kitaifa na ile ya kaunti. Eneo la Mavoko ndilo ambalo limeathirika pakubwa, huku visa 46 kati ya 51 vikiripotiwa. Aidha, maeneo ya Matungulu na Kangundo yamenakili maambukizi hayo, kwa mujibu wa waziri wa afya kaunti ya Machakos, Daniel Yumbya.
Stands at 46, but 46 in Mavoko and 3 in Kangundo, total 51 persons. And the admissions, as we speak now, we have discharged all the patients. We are remaining with 6, 3 in Mavoko, level 4 hospital, and 2 in Machakos level 5.
Yumbya ametoa hamasisho kwa maafisa wa kaunti kuhakikisha utayarishaji, uuzaji wa vyakula mitaani umesitishwa kwa muda, hasa katika mji wa Athi River.
We extended the ban of hawking up to Tuesday next week. But as I said, this was because yesterday there were 2 cases, and upon consultation with Her Excellency and the Cabinet, we resolved that we extend the ban up to Tuesday next week.
Wakazi wametakiwa kuzingatia viwango vya juu vya usafi kudhibiti maambukizi ya ugonjwa huo.
Continue washing their hands, drink safe water, avoid defecation and use toilets, and ensure they cook their food thoroughly.
Nikiripotia runinga Look Up, jina langu ni Abigail Shira.